Mpaka saizi kama mnavyoona watu ni wengi sana dukani, na aina ya jezi ambayo inafanya vizuri mpaka dakika hii almost ni karibia zote.
Mimi ni Almachus Boniface, imeandaliwa na Erison D. Jackson. Hii ni wiki yenyewe, wiki ambayo tumeona jezi za timu zetu pendwa. Sitaki kusema kuwa niko hapa kwa ajili ya kuongelea muonekano wa jezi hizi, hapana. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote Tanzania. Hata kama wewe ni shabiki wa Kimbangulile FC, Chandimu FC, tega sikio. Na tena kama ulikuwa unatafuna vitu vyako, tulia. Tuulizane maswali machache kisha tujibiane. Hivi wewe ambao hujanunua jezi ya timu yako unajisikiaje ukiwa unatunishiana misuri na mashabiki wenzako? Oh, sie tuna timu kubwa. Oh, sie tuna jezi kali. Wewe unapata wapi kiburi cha kuongelea jezi nyingine wakati haujatoa hata senti 5 kununua jezi? Unaishia kuiona kwenye mitandao ya kijamii au kupishana na wenzako akiwa wamevalia hizi jezi. Au hujui ukinunua jezi unaichangia timu yako kuingiza mapato mengi zaidi na kutengeneza faida kubwa ambayo inakuwa chanzo cha kufanya usajili mkubwa. Nani kawaroga nyie mashabiki maandazi mnaopata viburi huko mitandaoni kuponda jezi za wenzenu? Oh, jezi mbaya. Oh, sie jezi zetu nzuri. Wakati nyie ndio mnaongoza kununua jezi feki. Kusema ukweli mmenikasirisha sana. Imefikia wakati tuambie ukweli kuwa nyie mnaboa sana. Ukitaka kuiponda jezi ya mwenzio, nunua kwanza jezi yako. Tena nunua jezi original, tuoneshe. Sio tunishe misuri kwa kununua jezi feki za 5,000. Chefu. Kila timu imetoa jezi nzuri. Swali, kweli jezi zinawafikia watu ama vipi? Zimewafikia watu wa Marangu, Imo, Memoria, Mwika, hizi jezi zenu zimefika ama ndo mnaishia kuziachia huko Dar es Salaam? Na ni bora mtuambieni kama nyie jezi zenu mmezitengeneza kwa ajili ya mashabiki wa huko Dar, tujue tuanze kushabikia timu za China na Afghanistan. Kwenye nchi zilizoendelea, biashara ya jezi ni biashara kubwa sana. Timu kubwa zinaingiza faida nyingi mno, ila wameweka misingi mizuri ya kuuza na kusambaza jezi zao kila kona wanapopatikana mashabiki wa timu zao. Simba na Yanga wana mashabiki zaidi ya milioni 10 kila moja. Jambo la ajabu, wote hawajawahi kufikia uuzaji hata pisi 500,000 za jezi. Alafu mnajisifu mmeuza jezi nyingi. Kiufupi bado sana hamjaweza kulifikia soko la uuzaji wa jezi. Ongezeni juhudi, japokuwa mwanzo wenu ni mzuri. Pongezi, nizipongeze timu zote ambazo zimeingiza jezi zao sokoni na zinaendelea kuuza. Mimi ni Almachus Boniface, imeandaliwa na Erison D. Jackson.
87.5 Kili FM.
Production present.